Mwenyezi Mungu hajakosea kutuumba wanawake. Mwenyezi Mungu ana makusudi, na tujivunie kuwa wanawake. Akina mama oye! Akina mama safi! Kwa nini tujivunie? Leo nyumba zote ukiangalia katika huduma zote msimamizi ni mwanamke. Lakini hata panapotokea rasilimali, ili rasilimali ile itumike vizuri, jua mwanamke lazima asimame vizuri, tofauti na wenzetu wa kiume. Hatuwasemi vibaya, lakini Mwenyezi Mungu ameamua sasa kutuinua wanawake, akitambua kwamba wanawake tuna mchango mkubwa katika familia. Tunaweza kumlea baba, tunalea watoto, lakini tunalea watu wote, na hatimaye familia zetu zinakuwa salama. Wapo baadhi ya wanawake wanatuangusha. Zama tulizokuwa nazo ni zama za kutafuta maendeleo, ni zama za kujikwamua wewe mwenyewe. Inanisikitisha sana ninapokutana mwanamke na mwanamke mwenzie wanagombana, eti wanagombania mwanaume. Wanaume wenyewe siku hizi hawana hela, kwa nini tupoteze muda sisi watu? Wanawake oye! Wanawake safi! Kwani uongo jamani? Leo familia nyingi zinaendeshwa na wanawake. Kwa hiyo heshima aliyotupa Mwenyezi Mungu naomba tuishikilie. Leo mwanamke kugombana na mwanamke mwenzie wanagombea mwanaume, huo ni ushamba. Wanawake tushindane kutafuta maendeleo. Wanawake tushindane kutafuta fursa. Daktari Samia Suluhu Hassan amefungua fursa nyingi. Natamani kuwaona wanawake wanagombea fursa mbalimbali zinazotokana. Lakini bila kusahau, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na waombeni sana. Serikali yetu imetangaza maboresho ya daftari la kudumu. Yule ambaye taarifa zake hajazihakiki, yule ambaye amepoteza shahada yake ya kupiga kura, basi naomba sana muda utakapoanza aende akajiandikishe. Lakini itakapofika wakati wa kugombea nafasi mbalimbali, jamani, naomba wanawake tujitokeze. Humu tupo wanawake wengi, wapo ambao ni watumishi, lakini wapo kina mama wenzangu tulioko huko majumbani. Naomba tuchangamkie fursa. Sisi wanawake tunaweza. Twendeni tukajitokeze, tugombee nafasi mbalimbali za uongozi ili tuweze kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi, kwa kuleta maendeleo, lakini pia kwa kuwaendeleza watoto wa kike. Ndugu zangu, sisi wanawake tusipojipambanua kujisemea wenyewe, hakuna atakayetusemea. Kwa hiyo niomba nitoe wito, itakapofika wanawake wote twendeni tukagombee. Na pale anapochukua fomu mwanamke mwenzenu, basi mumunge mkono, musianze kumtazama kwenye unyayo mpaka kwenye utosi. Hapana, angalieni fikra zake, angalieni maono yake, ili tuweze kuongeza idadi ya wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi. Wanawake oye!
Jina anaitwa Hanifa Ismaili, ni mtumishi wa TARI Naliendele. Tulikuwa tunategemea baba ndio atazunguka, baba ndio atafanya kila kitu ndani, lakini sasa hivi tukiwa kwenye 50 kwa 50, maana yake mama ataleta kitu, baba ataleta kitu. Lakini pia sasa hivi tumeona wimbi kubwa la familia linaongozwa na wamama. Wamama ndio watu ambao pekee wanaweza kuongoza familia, wanaweza kulea familia. Wababa wengi sasa hivi majukumu yao kama wameyasahau. Na ndio maana utakuta sasa hivi hakuna single mothers ambao wanalalamika au wanafanyaje, lakini wanaweza moja kwa moja kuongoza familia zao.
Anaitwa Amina Abdullah Abdullah, ni mwanafunzi wa DAPU Mati Mtwara Naliendele. Tumejifunza mambo tofauti tofauti ikiwemo kuwa na malezi bora mitaani, majumbani na sehemu yote ile ambayo utakayokuwa nayo karibu. Ikitokezea labda kutakuwa na changamoto zozote za watoto, ulemavu, labda wahuni, hawasikii, bado uwe bega kwa bega na watoto wako kwa ajili ya kulenga familia iliyo bora. Usimwache mwanao akapotea kama ndo umemwacha. Kwa hiyo uwe na msimamo wa kuwafanya watoto wako wafurahi kila leo, kila kesho, kwa kuwaonyesha maadili mema na kutowatenga.
Mimi kama mwanamke binafsi napenda maendeleo. Mimi mwenyewe ninapotoka nyumbani, ninapokuja hapa ofisini, nitachukua vitumbua, nitachukua bagia. Kwa hiyo wananichangia wanafunzi, wananichangia wafanyakazi wenzangu. Kwa hiyo hata wenyewe wanafunzi mimi kwao kama ni mfano kwao kwamba mama anafanya kazi lakini vile vile anajiongeza akafanya biashara. Kwa hiyo hata na wao.